Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ametangaza vita vikali dhidi ya wakazi ambao wanavunja sheria na kutozingatia maagizo ya serikali ambayo ni ya kupambana na COVID-19. Waziri Matiang'i amesema misako itafanywa katika mitaa mbalimbali jijini Nairobi. Na Yoma Sampao ana mengi.
Mapema wiki hii Wizara ya Afya ilitahadharisha kuhusu maambukizi zaidi ya virusi vya korona endapo Wakenya wataendelea kupuuza maagizo ya serikali, hasa agizo la kutogusana. Kumeripotiwa visa kadhaa vya wakazi wanaotangamana na kufanya sherehe majumbani mwao, huku wengine wakijifungia vilabuni kujiburudisha.
From tonight, we are going to turn up the heat. Because from the reporting of the positive cases today, you can tell the clusters, the estates which are now giving us problems, and estates which are likely to be hotspots shortly.
Matiang'i amesema hawatasita kuwachukulia hatua za kisheria wote wanaokaidi maagizo ya serikali.
All of them have got one characteristic, recklessness and disobedience to the guidelines that are being given by the Ministry of Health. So we will enforce those guidelines without fear or favor.
Serikali inataka Wakenya wajifunze kutokana na yanayojiri katika mataifa yaliyoathirika zaidi na korona.
Looking at what is happening around the world, we have reason to be concerned, we have reason to be prepared.
Kuonyesha kwamba serikali haina mzaha, baadhi ya wasafirishaji chakula waliozidisha idadi ya watu watatu katika magari yao hawakuruhusiwa kupita katika vizuizi vya polisi.
Tunafanya biashara ya kupeleka chakula ya kukula pande ya Makongeni. Sasa kwa wakati kama huu tumekuja tumepita, akasema tuko excess ya watu watatu.
Tuko na multi agency team hapa, venye unaweza ona kuna watu wa departments tofauti. Tuko na GSU, unaweza ona pale kuna watu wa public health wanachukua temperature za watu, wanapima. Wakiona mtu ako na temperature ya juu, tunaweka yeye chini kando pale mpaka atulie, na kama inahitajika kupelekwa hospitali, then kutoka huko sasa tunapigia madaktari ndio sasa wapelekwe mbele.
Nayoma Sampao, NTV.